Ndio mazao.
Ah, sawa. Lete habari.
Habari ni bwana, ndani ya mayai ni zile zile. Ila mi bwana, kuna kitu ambacho kinanisumbua. Unajua mimi mapenzi yenu nyie, yaani wewe na Mkijina, unajua yananitamanisha na mimi niwe kama vile mnavyoishi nyie.
Ah.
Kabisa mimi nakwambia. Unajua lakini yaani mimi niko kama vile nani umande. Unajua umande asubuhi unakuwa umande, lakini jua jinsi linavyotoka na umande unafanya unazidi fanya kuisha. Kuna binti yule nani mfanyaje, mimi nampenda, sikuficha kabisa. Lakini kila ninapomuona tu jinsi ninavyozidi kumsogelea na moyo unazidi kuwa ti, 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 nashindwa kumwambia. Rafiki yangu, naomba unisaidie kabisa yani.
Sasa sikiza nikwambie. Nikimwita mimi kumwambia, sio yeye ni mtoto wa kike yule, atasika mimi namtaka, ataenda kumwambia mkajina, itakuwa sio vizuri. Ila nitachokifanya mimi, nitamwambia mkejina amalize. Utafanikiwa tu.
Mimi nakuachia wewe, mimi nakuomba wewe unisaidie. Mimi nishashindwa kabisa na nampenda yule binti.
Basi usijali, mimi nimwambie mkejina, mambo yatakuwa mazuri bwana. Wasi marafiki bwana. Ila sema una nia kweli ya kuoa au unataka?
Masami, mimi naona kila siku mnakaa hapa mnakupatia kupatiana, mimi sipendi. Mimi napenda niishi na mke. Naomba unifanyie hivyo rafiki yangu.
Sawa. Sasa ni hivi, mimi kutoka na muda umeenda. Wacha mimi niondoke nyumbani, mwacha mkejina la Kalunde. Lakini ujumbe wako utafika.
Haya, msalimie basi.
Sawa.
Yes. Fanya bwana.
Haya bwana, baadaye.
Haya.
Mke wangu. Mke wangu.
Be.
Njoo bwana.
Sasa nyingi.
Kifua kinanisumbua.
Pole basi.
Bwana, mimi nimekuita. Kuna siku nyingi kuna swala tuliongea kuhusu huyu Kofia. Kwa wetu huyu amekuwa sasa hivi. Katika kukua nani tukamwambia akimaliza kujenga nyumba msakie mke aoe. Kwa sababu naona uchungu hata huyu rafiki yake huyu nani huyu?
Azam.
Ehe, ni mdogo tu yule kawa mwana mwali. Hata siku ya sherehe mimi nikawa najisikia mashamshamu.
Umeanza hivyo.
Ah, mke wangu najisikia mashamshamu.
Mashamsham gani sasa?
Umeona? Kaoa na yule mtu mdogo. Sasa nikaona akishakuwa yule lazima tumsakie mke naye aoe, mwali mdogo tu yule.
Tatizo sio kwamba kukua. Kofia kweli kakua. Lakini tatizo mkwao mvivu.
Tumemlea sisi yule. Tukisema kama ni mvivu tutachekwa na himaya.
Hivi kama hiyo nyumba tu yenyewe. Siku kibao anajenga hiyo nyumba. Je, akioa?
Mimi ndio baba mwenye nyumba hii. Nitakaloliamua basi ndio hivyo hivyo. Kofia kakua lazima tafutiwe mke. Na sio kama mimi nakuja namuita hapa namueleza, wewe unaanza kumtetea. Tutakosana mke wangu.
Mimi sikatai.
Sawa?
Hivi kama hiyo nyumba tu yenyewe siku kibao kujenga tu ile nyumba. Je, akioa huyo mke je?
Sikiliza. Mimi ndio baba mwenye nyumba. Na mimi ndio nitakaloliamua ndio hilo hilo. Baadaye lawama katika himaya itakuja kwetu sisi. Kwa hiyo kaendelee na kupika. Nitamwita na nitamshauri. Naomba usimtetee lolote kama yule bwana bado mdogo, mvivu. Kakua. Na mtoto atashakuwa apate jiko lake. Hii himaya ndio itapendeza. Toka mdogo Kofia tumekaa naye mpaka sasa hivi baba hilo. Leo tuje kusema mvivu, sisi tuache kwa sisi. Sisi kapike tu na mimi nachukua mgomba na kwenda kukizika tu pale. Yaani niliukalia tu. Ah, nenda mke wangu.
Akija yeye mshauriane hapo na Kofia. Mimi sitakaa. Mimi nipo hapa nitakuja.
Haya.
Mambo yangu yanaanza kwenda vizuri. Angalia.
Sababu kuna swali unajua. Sisi ndo madini leo katika himaya. Sawa.
Na nakwambia hivi, ile nyumba yangu ile. Tena kisha inaisha tu.
Wa Mkongo asije.
Huwa moto.
Wa Mkongo asije.
Huwa moto. Mwana mfanyaje?
Umeona fanyaje?
Mama furahi.
Naomba uniambie tu ule ukweli, sawa? Kama ushapata mtu yeyote katika himaya hii, nikae najua. Sawa?
Unamaanisha nini Kofia?
Maana sasa ueleweki, tumepanga mipango mizuri tu mimi na wewe. Kama tutakutana, lakini nashangaa ni ueleweki kabisa.
Kofia, mimi sio kama sipendi kuonana na wewe. Tatizo kazi nyingi zinanibana nyumbani na mimi mtoto kike niko peke yangu na mama anaumwa.
Hata kama sasa kama uko na kazi nyingi, sikusingine kumwambia hata rafiki yako nani mkijina akaja kuniambia. Sasa wewe unakaa tu kimya au kwa sababu unaona mimi nakupenda.
Hapana.
Nifanyeje? Ndio sitaki nikahisi kile juu yako. Nimekusamehe.
Kofia, unajua kwamba asali ya mapenzi ni tamu kuliko asali ya nyuki?
Unamaanisha nini?
Iko siku utakuja kujua. Kwaheri. Tazame kwa heri.
Sawa.
Mtoto anakupenda wewe.
Ah! Huyo sasa hivi shemeji yako. Unaelewa? Yaani sasa hivi ni shemeji yako kabisa. Umeona? Kwa sababu gani unajua? Yaani ulivyonianzishia tu mwanzoni. Sasa hivi namaliza mwenyewe.
Unasikia kuna sasa nini ndio kaja mbio.
Yaani namtikisa. Namtikisa. Unajua bila kuwatikisa. Wewe umemsikia?
Mm.
Eh?
Natamani kaja mbio.
Lazima nimtikisa kwanza. Bila kuwatikisa hawaeleweki hawa.
Ile ya maji haya, sijui
Sasa utabebea nini?
Sasa sasa nimetengeneza ipo wapi? Nimeweka hapo.
Nitengeneza ngapi? Hii lokalia ya kwangu hii hapa.
Basi nipe ya kwako.
Wow, nabebea nini kule?
Nigaie Mwashabani, mwenzie mimi nataka niende kwa Kofia.
Ah ah. Mgomba si huo.
Sasa mimi namshangaa sana Mwashabani. Sisi hizo vitu
Huyo leo kabahatisha.
Ajitisha tena muda anazidi kwenda bwana.
Nagombana hivi. Kwanza mimi na safari zangu nataka kuondoka kwa Kofia. Naona nipiga piga kelele tu. Unataka kitu gani?
Hebu jijite twende bwana.
Sitaki kwa kuna lazima.
Anazidi kwenda.
Nakuleta kwenye
Katika maji.
Achana naye, mwacheni, mwacheni.
Wewe ni ubaya.
Mnasemaje? Unasemaje?
Mwenzani kwa Kofia nini?
Huyu mpumbavu na mjinga.
Ubaya ubaya.
Hebu sikilizeni kwanza. Mdogo wangu mimi hajafanya mimi nisize mai. Kwa sababu gani afuate mdogo wangu huyu?
Unaona
Wewe nyamaza. Wewe.
ubaya.
Wewe.
Ubaya.
Na kama laiti kama msingetokea nyinyi, ningemchinja huyu mpumbavu huyu.
Fanyeje nyamaza? Mchinje tumuone mnamchinja.
Anajifanya yeye ndio katika mayai.
Amchinje Usionyeshe kidole, wewe usionyeshe kidole. Sasa hii nyamazi.
Tuondokeni. Huo ni mwanzo tu.
Yaani
Nani sikilizeni? Nani sikilizeni? Sikilizeni. Nisikilizeni. Hata kama mimi sipo, mkimkuta huyu na mdogo wangu, mnataka mpige.
pole. Ampige nyie. Basi Kofia, basi nyamaza.
Pole Kofia nyamaza.
Basi fanyeje nyamaza?
Pole amka.
Fanyeje nyamaza? Kofia basi.
Mkono umefanyaje? Wamekuumiza?
Basi.
Pole pole.
Nyayo jikaze basi.
Hey, wewe usinivunjie mimi mtungi wangu. Haya, nini tatizo?
Sio mwanao ubaya mama.
Alafu naomba uchunge sana hicho kinywa chako. Unapoongea na mimi, ujue unaongea na mama yako mzazi aliyekuzaa. Ukome nakwambia.
Sikiliza nikwambie mama, sisi tulipo tupo kisimani tunachota maji na kina Mkejina. Wakati tunaongea tukasikia kelele, kukimbilia zile kelele tukamkuta Kaubaya anampiga kijana wetu kofia pasipokuwa na sababu yoyote. Mimi nilivyotaka
Ongea yale ulikuwa unaongea.
Baba, taratibu. Haya, niambie cha kumpiga dadako bila sababu za msingi nini?
Mama, kamwe sitaweza kumpiga mdogo wangu bila sababu za msingi. Nimkuta kisimani akiwa na kofia.
kweli mama.
Unasemaje?
Yako ulishaongea tukakusikiliza mwanzo mwisho. Kimya. Aya, ongea mwanangu.
Nimkuta na kofia kisimani. Na unajua sheria ya himaya yetu kwamba binti yote atafikia umri anatakiwa afanye mila na desturi za himaya yetu. Sasa mama, mwanao mchunge. Tena umwangalie.
Umesikia? Wewe usinitolee macho. Tabia unazozifanya ili hali unajua kabisa mila na desturi zetu hapa katika kijiji chetu. Tafadhali nakwambia.
Kwani mama,
Wewe kimya! Tena nakwambia ukome, ufunge mdomo wako. Wewe unajifanya siku hizi unangenga, unajua kuongea. Unanijua nilivyo, nikikushika unanifa.
lakini
Nakwambia kimya. Hebu naomba nitokee hapa mbele yangu. Mtokee nimekwambia.
Mke wangu. Kama nilivyokuambia siku ile. Kuja nimuite yule ili tuje kumwambia masuala ya posa.
Sawa mume wangu.
Au unasemaje?
Sawa. Kwa mwenyewe kwa uani huko.
Kofia! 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 Njoo baba. Kama siku ile nilivyokuambia. Sio anakuja tena naanza kumtetea.
Mimi sisema sisemi. Sasa ukisema nitasema kwa sana asikii.
Basi mke wangu sasa. Baba. Njoo kaya. Jemedari. Mbona hivyo? Upo salama?
Nipo sawa.
Sasa mwanangu, hapa tumekuita. Na sasa jua lipo katikati. Na maanisha kama umeshafikia muda sasa wa kupeleka posa. Na posa tunataka tupeleke kwa yule bibi kinafanya.
Unamfanyeje?
Unamfanyeje?
Mwanangu.
Haiwezekani.
Sikiza nikwambie mwanangu. Kwa lilo lilotokea, si ameshazungumzwa, yameshaisha.
Huyo baya anipia kisimani, ameshanivunja mkono hivi. Aya, leo mimi na wewe mfanyaje namweka ndani? Si ndio hiyo shemeji atakuwa ananipia kila siku.
Mjomba, unamuoa yule mwanamke sio huyo shemeji yako.
Kofia. Mambo yashazungumzwa. Na wewe ulishasema kwamba umemsamehe kabisa. Sasa bado unarudia hayo hayo.
Sikiliza nikwambie. Tutakaa kijiji tutamaliza hilo. Mke wangu.
Mume wangu na siku zote anasema hivi, uliosenya naye kuni ndo utakayeota naye moto.
Ina maana gani?
Uliyepata naye shida ndo utakaye.
Hilo tayari. Nini tena? Na sisi tutakaa na wazee wa himaya tutazungumza, haitaweza tena kutokea kitu kama hicho. Umeshakuwa sasa. Na kama hivyo anavyosema shangazi yako. Hapa bwana hakuna mjadala. Hakuna neno lolote. No, si wewe, sisi tuje tuongee tupeleke posa basi. Unasemaje mama watoto?
Ni kweli.
Haya. Hapo tumemaliza.
Bwana. Mmoja siamini ujue kama huyu mtu angemfanya kofia kama vile. Unajua vipi? Yaani ukapiga ngumi, kapiga ya pili, kapiga ya tatu, kapiga ya nne kofia. Hapo ndo unampatia hali ya vipi? Yote 9, 10 huyu bwana Kabugo. Makuli ulipiga ukaruka kichwa. Mkono mama yangu huyu mtu anakufa.
Sema una mtata.
Huyu bwana mdogo lakini anajua.
Mtata. Hey.
Sasa wewe je?
Eh?
Yaani naona bwana sura yote imebadilika. Sasa Zubair leo anaua leo.
Kabadilika.
Sasa mimi mtu mwenye dada yangu mimi nataka afanye mambo jinga jinga kama vile. Na yule Kofia mimi nakwambia yule. Yaani kama angekuta akili zangu zimeondoka kidogo tu, ningemtia mbisu. Wewe ni acha uoga bwana wewe bwana.
Weka basi.
Ah.
Kisu hicho.
Kisu kina sasa, kisu kina nini sasa? Wewe rafiki yangu kipende nitakuchinja wala mbisu bwana wewe bwana. Mimi kumchinja Kofia na mchukua dada yangu. Na bado mwanzo mwisho nitatembeza kichapo. Nikimkuta tu mimi popote mahali popote, hata kama mimi sipo nataka nyinyi mpige, sawa?
Ah, kupiga lazima.
Hilo haina shida, haina shida tena.
Kupiga? Sawa. Sababu wewe muoga muoga wewe.
Huyu
Nini?
Sababu
mwazisha kitu.
Sio niambia mimi ubaya uone kazi ulofanya pale.
sasa mimi sina mwenye dada yangu, nitaka kizembe mwenye dada yangu nikae kizembe.
Yaani nakwambia kwamba mpaka sura yote imebadilika.
Kabadilika.
Mimi najua ndo unaua yani.
Oya, we, mimi mdogo wangu mimi nataka afanywe mila na desturi za himaya yetu.
Pumpo.
Ndio.
Alafu huyo Kofia mjinga mjinga aje pale anaweza kumeta nini mambo ajabu ajabu. Mimi nitakubali vipi?
Lakini tulimpiga.
Eh? Yaani mimi nitakubali mambo kijinga jinga kama hayo?
Kama
Tena bado ninapomkuta popote pale, mimi nitatembeza kichapo.
umeona eh?
Kwa hiyo kunijia nyuma nyuma ndio. Wa moto. Nzuri.
Mzima.
Mimi mzima kama unavyonifahamu. Yaani Kofia ukikuta uniona niko kama hapa. Usijue mzima wa afya.
Basi sawa Kofia. Mimi kuna masuala mawili nilikuwa nataka kwako. Kofia, nilikuwa nahitaji msamehe kakaangu Baya. Naamini kwamba hataweza kurudia tena. Na mama nimeshamweleza na kaka amekiri kwamba hataweza kurudia tena. Nakuomba Kofia, rudisha moyo wako nyuma. Jaribu kumsamehe kakaangu Baya.
Sikiza mfanyeje? Yaani unavyonitajia tu jina la Ubaya, huyo Ubaya huyo. Yaani unasababisha hata zile hasira zangu zile zilizotoka kisimani zirudi tena. Yaani mimi Ubaya anapiga eti kwa sababu yako wewe. Aya, atakuwa yeye yule Ubaya, atakuwa wewe.
Kwa nini usiwe na moyo wa huruma? Kwa nini usirudishe roho yako nyuma ukamsamehe kakaangu? Nakuomba Kofia, msamehe kakaangu.
Sikiza mfanyeje? Mimi unanifahamu vizuri. Katika himaya ya Chifu Mtawa. Mimi sio mkorofi. Umeona? Sijawahi kurudishana maneno machafu na watu katika himaya hii. Nishanga kaka yako ananipiga eti kwa sababu yako wewe. Ila kama wazazi wako ameshafahamu kwamba makosa aliyofanya Ubaya na amekiri kwamba amefanya makosa, mimi nimemsamehe.
Kweli?
Ndio.
Basi sawa.
Uko na kuelekea huko kubaya. Ndio hivyo sasa, ndio washaanza kufanya hivyo. Mwisho wa siku mimi sitembei naye huko, kitatokea kitu gani? Sasa lazima nikwambie mapema ujue kama shangazi yake. Mwenzangu kuna kesho na kesho kutwa. Lolote likitokea mimi nawajua nyie, hata siwashangai. Mtakuja kuniruka hapa na mimi ndo sitaki iwe nitokee. Nimekuita mapema nimekwambia. Shangazi yako sasa hivi simuelewi. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa vizuri.
Simuelewi kabisa mwenendo wako. Mbona ukatisha kauli juzi tu hapo? Na kakake sio amekutana sehemu gani huko? Wamekimbizana na kwambia amekuja hapa huyu nakwambia ndo kitimtimu analia. Kakake anasema nimemkuta sehemu ambazo sio nzuri, sio na kijana gani vilikwenda vilirudi. Ukianza kumwambia saa hizi, akianza kulendenda we ukae mpaka huko.
Shangazi. Kwa mkongo huko.
Wa moto. Nzuri za hapa.
Salama.
Sija kukuta ulienda hapo.
Nenda kule kwa kina Mkejini.
Nimekuja kama dakika 20 zilizopita.
Shangazi.
Kweli.
Ukae nyumbani shoga. Akaona angalau nakusingizia. Nakukuta.
Ni mamako anakusingizia.
Aye.
Tatizo mimi nikifanya kitu tu mama anapenda kunisema, ni kosa sio kosa, lazima mama aongee. Kwani mimi kosa langu kitu gani mama?
Nakukuta kwa nyumbani.
Ina maana mamako akongopee?
Hivi hapo anasubiri ukiondoka mtume. Ananginga huyu ataongea hapa afanyeje mpaka kule.
Mfanyeje mwanangu? Ndio unavyofanya hivyo shangazi yangu.
Shangazi, mimi ni mama yangu. Nitamjeuriaje? Inapaswa nimheshimu.
Ina maana mamako anakusingizia.
Ndio ongee tena. Shogangu usinikate jicho. Mimi ndo nishasema kwa shangazi yako. Liwalo na aliwe bibi hata kama akiondoka lakini kweli nimeuongea. Hapa kumbe ufanyaje? Ah.
Fanyeje mwanangu, sio vizuri unavyofanya kama ndio hivyo mwanangu, mimi nakwambia kama shangazi yako.
Tatizo sio hivyo shangazi, yaani humu ndani kitu nifanye mimi tu lazima nitapewa lawama. Sasa mimi mama kosa langu kitu gani?
Sasa kama ukifanya kosa lawama apewe nani? Sasa ikiwa kama mimi shangazi yako, maneno niliyoyapata hapa, natakiwa ufanyiwe mila na desturi, uingie ndani.
Mimi umri wangu wa kukaa ndani bado.
Swala la kukuweka ndani wetu na watupangia sisi wazazi wako.
Siwapangii shangazi.
Sasa
Ila mimi ninavyojiona umri wangu bado. Alafu mmenishtukiza tu shangazi, rafiki zangu mimi sijawaaga.
Awe unaaga unasafiria nchi gani?
kama mimi shangazi yako na unaniheshimu, naomba inuka twende ndani. Umenielewa? Mfanyeje? Mfanyeje?
Sijisikii kula.
Unaongeaje mfanyeje wewe?
Sijisikii kula.
Aya. Kaa na njaa kama ujisikii kula. Ukiwa na njaa utakula. Na nimesema ndani utakaa, usinisumbue.
Tatizo mama, mnitendei haki.
Tafuta huo haki na usawa unaujua wewe, lakini ndani utakaa.
Ina maana mama naye ulifanyiwa hivyo hivyo kama mnavyonifanyia mimi, ama huyo shangazi naye alifanyiwa kama mnavyonifanyia mimi?
Mfanyeje mdomo utakuponza huo. Mwanangu, mdomo utakuponza huo. Unalopoka maneno mengi, mdomo utakuponza mwanangu wewe.
Ni bora mama uniponze kuliko mnavyonifanyia.
Sasa mimi nasemaje? Sitaki maongezi. Sio nataka kutoka. Toka nje. Usinisumbue, nishachoka. Kwa nini kila siku siongee nyingine zaidi ya maneno yako? Yaani mimi sifanyi la msingi, yaani mimi sisili silali kwa ajili ya kusikiza wewe. Kwa nini unanisumbua katika maisha yangu? Toka kwa nje, toka. Hata sasa hivi nimesema toka. Nishachoka.
Nitatoka
Toka ndio toka.
Mwanangu amefanya nini? Hataki kukaa ndani. Wewe mfanyaje wewe? Wewe kwa sababu gani hutaki kukaa ndani wewe?
Baba, mimi ndo nimeshasema sitaki kukaa ndani.
Kelele! Kinachohitajika wewe ukae ndani. Wasichana wakishafikia umri wako ni lazima.
Panga hilo. Ehe.
Nitakuumiza wewe. Unaona sasa mfanyaje watoto jinsi unavyowalea? Wewe unawalea kwa pani watoto wako.
Kwa hiyo mfanyaje kakushinda unataka kunigeukia mimi?
Sasa kushinda ndio unakaa na watoto muda mrefu hapa.
Nimesha kwa tambara lako, si ndio? Aya baba nitukane.
Sio na kutukana, huo ndio ukweli.
Aya baba.
Mimi nishachoka mambo kama na wewe mfanyaje, utake usitake lazima utakaa ndani. Na lazima utafanyiwa mila za himaya hii. Wewe vipi?
Jomba na shangazi, nimekuja kusikiliza wito wenu.
Ndiyo bwana Kambaya. Jemedali wa himaya hii.
Hata usijali.
Bana, sisi tumekuita. Tukuwa tunataka upeleke posa ya huyu rafiki yako huyo Kofia. Kwa nani vile?
Tamfanyeje?
Ehe, wafanyeje? Kwa sababu wewe mwenzetu una umeshakuwa jemedali katika himaya.
Kwa hiyo mjomba, hata usijali. Si unajua tena sisi tushakuwa kama ndugu tena.
Ehe.
Kwa mimi niko tayari kwa roho moja kabisa.
Sawa bana, sisi hilo tumekuita ili upate kupeleka ile posa ya Kofia kupeleka kwa nani? Kwa Fanyeje. Kwa hiyo na wewe ndio unakujua ndio jemedali mkubwa hapa katika himaya, ili himaya nayo ipate kupendeza.
Usiumize kichwa kuhusu yule mjomba wangu, kwa sababu mimi nampenda sana shemeji yangu Kofia. Yaani niko tayari ndapeleka na hata usijali kabisa katika hilo.
Haya bwana, ndio hilo tu bwana. Kaendelee na majukumu ya himaya bwana.
Haya, nashukuru ni mjomba.
Haya.
Haya, msalimie Kidawa.
Nashukuru sana. Haya, msijali.
Haya.
Haya.
Umeona? Jemedali himaya kama leo unapata 10.
Naye mwanangu kitu kidogo basi kakisifia.
Hata simba wanaweza wakamleta kwenye himaya. Chifu mwenyewe shuti atababaika.
Ndio. Sasa unaona nini wakati nimekwambia chakula utakula?
Njaa. Mimi njaa inaniuma, unacheka. Na mfanyaje nao utani wake huyu. Wewe uone tu mtoto yule.
Tatizo nini?
Njaa.
Nimesema utakula.
Bwana Kambaya. Karibu.
Majirani hao.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Karibu.
Mkeka mkubwa wa moto.
Asante wa mkongo wasize.
Karibu mkeka mkubwa.
Asante sana.
Sogea kidogo basi mama mfanyaje huko.
Sikia vibaya mwenzio leo nitakuuza tena.
Viuno tena.
Ndio na ile kulima wewe.
Bwana. Sio maisha yetu katika himaya hii basi sisi na kilimo kila kitu tukiamka sisi mashambani.
Sio la kuongea.
Mguu ni wa kwenu.
Unavyosema mguu wetu unatutisha. Aya, kulikoni?
Mimi bwana ni shemeji yake Kofia. Nadhani mnamjua. Bwana, mimi nilikutana na mjomba wake Kofia hapa, ambao mimi nadhani wote wale ni ndugu zangu. Basi akawa amenielezea jinsi ya kwamba Kofia na mwenzie mfanyeje katika zurura zurura yao walipokutana wakapendana. Sasa akaona katika himaya hii si vema kufanya jambo pasipo kufuata mila na desturi za himaya hii ya Chifu Mtawa.
Hilo bwana.
Mimi nakuangalia.
Wamfanyaje?
Mimi nataka nikushangae ya kwamba unatoa maamuzi peke yako bila kunishirikisha, ningekuacha.
Si ndio hiyo nani tena? Ile nani unajua sijui niseme furaha sijui nini. Ndio.
Jamani, sisi tumekusikia. Tunachokisema kwamba ujumbe wako umefika, lakini tunaomba kwamba utuache baba na mama kwanza tujue tunajipangaje ili kufuata hizo, nyinyi mfuate hizo taratibu zinazotakiwa.
Za himaya hii sana.
Hakuna mtu anayekataa ndoa.
Basi hilo halina shaka, ila kwa kweli binti mmemlea katika maadili mazuri sana. Manake himaya yote hii ya Chifu Mtawa kwa kweli binti anasifika.
Wa mkongo asize.
Wa moto.
Mama, yaliyozungumzwa hapa yote nimeyasikia. Na nasema kamwe mdogo wangu mfanyaje hawezi kuolewa na Kofia.
Kwa sababu zipo za msingi.
Mama, huyu mtoto mnamleaje katika himaya hii?
Kambaye, naomba usiniingilie katika mambo yangu, umesikia? Na kama kuja mwana wako ambaye naomba uondoke. Naomba uondoke.
Sasa wewe mtu nenda tuachia sisi, nenda.
Ondoka. Ondoka.
Weka kitu chako, weka kitu chako.
Unatisha kijana katika himaya yetu. Unatisha kijana.
Wewe kwa sababu unakuwa na tabia kama hizo za kichenzi mbele ya mgeni yupo alafu unakuja kuleta mambo kama.
Kwa sababu nampenda mdogo wangu mfanyaje, na kwa nini aolewe na mtu ambaye mvivu?
Hata kama unampenda ndio ashindwe kuolewa kwa sababu gani?
Ataolewaje na mtu mvivu? Ndio, ataolewaje na mtu mvivu?
Hakuna cha uvivu. Na wewe mwenyewe itabidi hapa uondoke. Ondoka hapa nyumbani, sikutaki.
Ndio naondoka ndio.
Toka, sikutaki hapa nyumbani.
Hivi ule mtego wangu wa bondeni si unaujua? Naufahamu ndio. Alinasa mnyama. Mnyama gani? Nguruwe. Ajabu sasa nafika pale tu. Katikisika katikisika katikisika. Yaani kitendo cha vipi baba?
Salama.
Salama ndio uko hivi?
Usikumbuka je baada ya kuachana pale kisimani? Yatoka mimi nafika nyumbani namkuta Kambai yuko nyumbani. Nini kiko kinazungumzwa pale sasa? Kaja kutoa posa ili Kofia amue mdogo wangu mfanyeje?
Haiwezekani. Itawezekana vipi na Kofia mwende nako mfanyeje?
Sasa mimi nitafanya nini sasa?
Wewe unadhani hapo tutafanyaje?
Nipo ushauri kwa sababu nyinyi ndio marafiki zangu mnisaidie.
Sikiza nikwambie. Labda mimi nikupe ushauri. Cha kufanya tuvumilie hizi siku ziende, ili mradi kama ndoa itapangika, siku ya ndoa sisi tunafanya vurugu, ndoa isifanyike kabisa.
Hilo ni mpango. Wewe unasemaje Kimosa?
Sawa, niko tayari. Ubaya nisikize mimi sawa? Mimi si ndo Kabugo, mimi niko tayari kusaidia.
Lakini si mnakumbuka ile mitego yetu kwa bondeni? Tu tukaikague basi.
Sawa.
Twendeni basi.
Kofia! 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 Njoo baba. Vipi baba? Si umeona kumekucha hii? Twende shamba.
Tunajisikia vibaya, kama nimeshakwenda.
Au kwa sababu ile majibu ya posa hajatoka ndio maana unajisikia hivyo.
Hapana mjomba.
Kwani hujui kama mkwao mvivu? Huo wote uvivu.
Baba, nakutegemea hivyo.
Nitangulieni mjomba.
Haya.
Fanyeje? Siku hizi wenzako tumepoza ulivyokaa ndani.
Sasa nafikiria nitafanya nini Mkejina, wakati hii ni mila na desturi za himaya yetu. Siwezi nikawapinga, hizi ni mila zetu. Uonge tukae.
Nachoongea ni cha kweli, alafu kina maana. Ila yani sipati picha siku hiyo itakuwaje? Yaani nina furaha, unajua na furaha.
Yaani mimi ndo siongei. Unajua siongei. Ningekuwa na uwezo wa kubeba siku ningekubeba.
Unajua nini tukae? Sisi ni wanawake. Hatuwezi tukapingana na wazazi wetu. Tunatakiwa tufuate mila na desturi za himaya yetu. Japokuwa mimi nilikuwa nakataa kukaa ndani, lakini faida yake nimeiona.
Sawa.
Wa mkongo asize.
Wa moto.
Wa mkongo asize.
Wa moto.
Naona mwali anazidi kupendeza.
Za huko shangazi.
Salama tu za hapa.
Salama.
Haya.
Ngoja tuache.
Jamani, kujamia tu ndo mnaondoka.
Kwa heri mfanya. Tarudi tena si baadaye.
Mama yuko wapi? Maana nimekuja nimeona uko nje kimya, yuko wapi wifi yangu?
Mama ameenda kisimani.
Enda kisimani.
Ndio shangazi.
Na ubaya naye.
Wote hawapo, nilikuwa na kina Mkejina na Tukae ndo hao wameondoka.
Lakini ndo vizuri. Manake wanakuja wanaongea ongea na wewe unachangamka. Kwa hiyo sasa hivi umekubali kabisa kukaa ndani mwenyewe.
Nimezoea shangazi.
Kabisa?
Ndio.
Yaani mimi siamini. Siku hiyo uko nasumbua, mimi nikasema sijui atatoka, sijui vipi.
Hamna shangazi, yote ni kwa sije kwa sababu kama mbeleni kunaweza kukatokea jambo kama hili hapa.
Eti Hongera sana mwanangu.
Ndio.
Na nimefurahi sana kusikia jambo zuri. Kwa hiyo mwanangu, mimi nimekuja mara moja na nitaondoka. Kwa hiyo mimi nimekuja tu kupa mawili matatu. Mwanangu, kwenye ndoa kunatakiwa uvumilivu. Kwenye ndoa kuna mambo mengi mazuri na mabaya. Baya liweke moyoni, zuri lifurahie. Umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa shangazi.
Basi ndio hivyo, kakae utulie. Sio siku mbili tatu na ho, mara umerudi, mimi sina mwanamume, sijui nini na nini. Hatutaki kusikia hivyo, utatutia aibu kwenye himaya hii ya Chifu Mtawa.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa, kwani ukitaka cha mvunguni sharti uiname.
Eti
Kwa vile nimempenda Kofia, basi sina budi kukubaliana na yote.
Basi mimi nakutakia maisha mema yenye baraka tele katika ndoa yako na maisha marefu. Haya, mimi naenda, akija wifi msalimie. Yaani siku hiyo wifi sisemi. Yaani nitavocheza, nitavuruka.
Kabla kunisimulia najua bibi wako.
Unanijua eh?
Kwa naangalia nawezaje kucheza?
Mwanangu mfanyeje kuchona gwe? Shangazi mfanyeje kuchona gwe?
Jana jana.
Wifi nawe imba bwana.
Jamani, mume wangu ataka niimbeje lakini uwezo wangu unaujua kuimba kama mimi hapo ndio mwisho. Sijaki kuimba.
Sasa unaimba kidogo kidogo, mimi nitakusikia sisikii.
Yeah.
Ngoja niimbe tena. Mwanangu mfanyeje kujiona gwe?
Nyala nyala.
Mwanangu mfanyeje kujiona gwe?
Nyala nyala.
Mfanyeje kujiona gwe? Mwanangu mfanyeje kujiona wa moto. Sasa unakaa tena jamani mwile.
Kufika na kufika tu. Ngoja mwenzangu uwe akitoka napo wajibu wake anaujua. Sababu ukikuta wanawake wanatwanga na wewe fanya nini? Kwanza za hapa. Za hapa sio nzuri. Haya mwali wangu uko ndani. Anaendelea vizuri kabisa. Mzima wa afya.
Najua kama shangazi ya Kofia kafika hapa.
Jamani, jamani kitu kiko uwanjani. Muda si mrefu kuanzia sasa, chereko chereko haifai.
Sasa. Ila kwa vile nimekuta iko salama, nimepata na nguvu za kutwaa.
Dada jiunge.
Kwambia mwile. Semi.
Sasa itakuwa
Kweli. Angalia kwa hivi.
Wapi?
Hapo.
Wewe na shangazi ya mtu tutapambana siku hiyo hiyo.
Mimi nakwambia siku hiyo mwile sisemi.
Yaani hapa ndo mwanangu mfanyeje kuchona gwe. Mwanangu mfanyeje kuchona gwe. Nyala nyala. Mwanangu mfanyeje kuchona gwe. Shangazi mfanyeje kuchona gwe. Kuchona gwe.
Kofia mwanangu. Maliza nyumba.
Ni kweli.
Maliza nyumba kabisa yani. Sababu kama malezi tushafanya tayari. Na mtoto anaonyesha anakupenda.
Mimi ni yangu sasa hivi ni kumweka tu ndani kabisa. Unaelewa? Mimi sasa nikamchezea tena, yeye sasa kumchezea, nataka niweke ndani.
Maliza nyumba baba. Ukabidhi mtoto yule. Hebu nigie upanga, kuna kitu nikakikati hapa mama.
Ah. Ufanyeje? Lakini wewe unamuonaje?
Fresh kabisa. Unaona kwamba alimaliza nyumba bwana, hiyo kabisa atafanya nini? Mtoto wa kwako bwana. Nakupenda.
So unasema hivyo kumbe unaning'onga.
Ng'ongi. Umesikia pia? Maliza ndugu yangu. Maliza tukukabidhi mke wewe. Na mke jina yeye. Yaani baada ya mke jina ni yeye. Mwanangu pia nafikiri. Baada ya mke jina yeye hakuna mwingine kabisa hapo. Mtaona ajabu kabisa katika imani. Watu wameumbika bwana. Yaani wameumbika kabisa. Kuna binti
Sikiza nikwambie, najua unifahamu na haka nimekufuata wewe, ila endapo tuponikubalia mimi ombi langu, utajua wapi ninapoishi, wapi ninapotoka na utalijua jina langu mimi naitwa nani. Nakutakia kila la heri, kazi njema.
Mazame! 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 Mazame!
Kuna nini? Kuna nini?
Sababu jambo lenyewe tunaenda nalo hili la heri.
Aoyayaye, tolilaga tuakiwa
Wa mkongo wasize.
wa moto. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Kuna wageni Makinono wa Mkongo wa
Wa moto.
Wa moto.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Za nyumbani?
Salama.
Ndio, kwema kabisa nyumbani.
Kwema.
Kwema nyumbani.
Ndio, karibuni sana.
Karibuni sana.
Asante.
Chifu tumemkuta.
Chifu katoka.
Sisi tumekuja kwa niaba ya chifu na lengo letu tumekuja kumpa taarifa ya kwamba tunahitaji kumcheza mwanetu Mfanyeje. Mimi ni baba Mfanyeje na huyu ni mama Mfanyeje.
Sawa, sisi akirudi chifu tutamwakilisha na tutamwambia tu, hamna tatizo.
Sawa. Sisi tutashukuru kama mtampa taarifa, na sisi sio wakaaji hapa.
Na katika ulinzi haina neno lolote. Yaani akirudi tutakimwambia ataimarisha pale pote na shughuli itaisha salama tu.
Haswa hapo kwenye ulinzi. Na sisi ndio tulikuwa tunakitegemea sana kutoka kwenu. Kwa hiyo naomba akija chifu, jamani, msisahau kumwambia.
Hilo hakuna tatizo.
Jamani, sio wakaaji. Tunashukuru.
Sawa.
Nadhani mimi na wewe sio mara ya kwanza.
Nakwambia mara kwanza ni kutoka mimi na wewe lini?
Leo nimekuja nitajie jina langu. Ninaitwa nani na ninapoishi na endapo nitakubalia mimi langu, nitakwambia ninapoishi mpaka ninapokaa. Umenielewa Kofia? Mimi naitwa Binti Usinga, mtoto wa mizimu, nimelelewa na mizimu. Umenielewa? Na nahitaji uwe mpenzi wangu.
Wewe vipi? Mimi binti mimi sikufahamu. Alafu sasa mimi na mchumba wangu.
Hapa sizungumzia habari za mchumba wako. Umenielewa? Hapa nazungumza endapo kubalia mimi langu. Kofia tutakubalisha katika himaya ya Kisawa. Wote wanaishi
Hapa ni wapi? Kila kitu tayari kuhusu sherehe yako ya harusi. Wana himaya wote taarifa wanayo. Wanajua kama siku fulani Kofia anakwenda kuoa.
Ndio, mimi nimeshakata, mimi siwezi nikamuoa tena, mfanyeje?
Unasemaje?
Siwezi nikamuoa, mfanyeje?
Sasa mbona unaongea sasa hivi? Kila kitu tumeshapanga kila kitu, eh? Leo hii hapa nakuja kwa nini usingekataa toka mwanzo?
Mimi si niliwaambia.
Tumeshapanga kila kitu mpaka chifu mwenyewe anajua kama wewe siku fulani unakwenda kuoa. Wana himaya yote. Gharama nyingi nishafanya hapa. Haiwezekani. Eh? Kama mimi sijala tumbo moja na mama yako, lazima unaoa. Hapa lazima unaoa.
Wa mkongo wa sisi.
Wa
Wa moto.
Unasikia mkelele toka huko?
Sio hapa mwanao. Eti anasema hataki tena kuoa. Wakati sisi gharama zote tayari.
Kofia, anaongea mjomba wako ni ya kweli?
Ni kweli shangazi. Mimi nimeshasema kwamba mimi sitaki tena kuoa. Mbona mnasema mnalazimisha?
Mimi nimeshamwambia kama hataki kuoa, abomoe pale nyumba yake, aondoke nje ya himaya. Kama mimi sijala tumbo moja na mama yako.
Kofia. Kofia baba, mbona tuvua nguo mwanangu? Eh? Chifu mtaka shafahamu. Unaniweka sura yangu mimi wapi shangazi yako? Eh.
Nimeshamwambia kama hataki kuoa katika himaya aondoke.
Basi naondoka ndio. Nifukuzeni basi, naondoka ndio, naondoka.
Hapa ni kuoa.
Kofia, mume wangu Kofia kashatuvua nguo. Kwa chifu mtaka atasema ni kwa himaya hii tutasema nini mume wangu?
Mke wangu, hapa sasa ndo kuna mkono wa mtu. Twende ndani tukaongee vizuri tatizo.
Chelewa chelewa mtoni utamkuta mwana.
Wako.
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 Piga makofi.
Pigeni makofi. Chelewa chelewa mtoni utamkuta mwana.
Si wako.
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 Piga makofi. Piga makofi. Hapa mmefika kwa mganga Chifupa. Nitawasaidieni. Mna matatizo makubwa. Jamini, mimi ndio mganga Chifupa. Hapa mmefika, nitawasaidieni. Kofia huyu. Kofia ndio chanzo cha matatizo yote katika himaya yenu. Kofia, kuna binti katokea kumpenda. Tena binti mwenyewe mzuri, mrembo, mrembo mno.
Ni nani huyo? Nani mganga?